Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, habari za wakati huu, najua uko fresh, lakini kwambie karibu sana ndani ya Mwendokasi TV. Na Mwendokasi TV sasa hivi inaongozwa na kauli mbiu moja tu, yani pini juu ya pini. Moja kati ya ndoa ambazo zinafuatiliwa sana hapa Bongo ni ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya, mwigizaji wa filamu au sinema za kibongo. Anafanyaga vizuri sana anapotulia kwenye kuigiza na watu wanapenda sana movie zake. Ni moja kati ya ndoa ambazo zinafuatiliwa sana, lakini si kwa sababu wamefunga ndoa, bali kabla hata ya wao kufunga ndoa, kabla kabisa. Na kawa anazungumza mambo mengi sana Dogo Janja, hivi ni kweli huyu mtu wapo kwenye mahusiano? Akawa kama hawaamini hivi. Na hata ndoa ilipokuja kufungwa, watu wakabaki na maswali ya kujiuliza, akasema hii ni drama, kwa sababu haikuwahi kuwekwa hadharani picha wala video za siku ya ndoa ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Watu wakawa hawaamini hivi. Na nakumbuka moja kati ya siku ambayo Dogo Janja aliwahi kuwa kwenye interview na Mnyamwezi mmoja Lily Omi ndani ya Times FM, alifunguka kwamba kuna watu ambao walikuwa hawaamini, lakini sasa hivi wanaamini na wameanza kumfuatilia mke wangu, wanamtumia message, anasema ni nyingi sana hizo. Na unaambiwa kwenye ile video ya Wayu Wayu, Irene Uwoya ndiye aliyemfanyia makeup Dogo Janja na kumsaidia kumweka katika muonekano mzuri wa kike, yani mavazi ya kike. Unaambiwa kwenye ile sehemu ya makalio, Dogo Janja aliongeza foronya, aliongeza magodoro ili aonekane umbo lake kweli ni la kike kwa ajili ya kumeki ile reality, kwa maana ya uhalisia. Na watu wamezungumza, lakini mshikaji maisha yanaenda. Na mshikaji alidokeza kwamba Irene sasa hivi ana mtoto tumboni, Wanyamwezi wanasemaga hivyo. Sasa Irene Uwoya amezungumza katika interview ya leo tena ndani ya Clouds FM na ikanukuliwa maneno yake ambayo amezungumza. Ni mengi tu, lakini miongoni mwa maneno ambayo yamenukuliwa ni haya hapa. Naomba nikusomee kama ifuatavyo. Sijaolewa na Dogo Janja sababu ya pesa. Kuna vingi vimenivutia kutoka kwa Dogo Janja. Kwanza kabisa alivyonifuata kwa mara ya kwanza, nilipenda alivyoni approach. Mwisho nukuu. Yani alipenda jinsi ambavyo Dogo Janja alimtongoza yeye. Na tunaambiwa Dogo Janja alinukuliwa baadhi ya sehemu akizungumza, alihangaika sana kumpata Irene Uwoya. Kwanza Uwoya alikuwa anamkunjia kinyama, yani kama alikuwa kashatolea nje hivi, lakini mshikaji hakuwa na papara. Wanasema mambo mazuri hayahitaji haraka. Alipiga moyo konde na mwisho wa siku akafanikiwa. Kwa ni kitu pekee ambacho amefunguka Irene Uwoya. Sasa amesema kuna vitu vingi sana, lakini cha kwanza akaishia hicho kwamba the way ambavyo alimapproach Dogo Janja. Wewe mwanadada unaweza kumbuka maneno ambayo huwa wanaume au vijana wanavyokufuata, maneno ambayo wanatumia ni amazing au wanamezea tu, huwa hawana swaga ama nini. Lakini pia wewe mwanaume ama kijana, najua pia na wewe una swaga zako unapokutana na binti ambaye unakuwa umemzimikia kinoma noma, umefall in love kwa huyo du, na huwa na maneno yako mimi sitaki kuyajua, lakini cha msingi nachoweza kushirikisha bana, kila mmoja na siri yake. Lakini amezungumza mambo, Irene amesema ni vitu vingi na kimoja hicho akatushirikisha sisi wadau wake. Hivyo nadhani ni kitu gani cha pili na cha tatu na cha nne ambacho Irene anavutiwa kutoka kwa Dogo Janja? Amesema si pesa, na hapa inaonekana kabisa ni true love ambayo Dogo Janja nayo, lakini kuna kitu kingine, lakini kuna vitu vingine ambavyo Irene Uwoya ameviweka pending, yani hajataka kuvizungumza, amezungumzia hicho kimoja tu, the way alivyotongozwa. Hebu sanuka na mchongo wa maoni chini ya video hii, ni kwamba unadhani vitu gani vingine ambavyo Irene Uwoya anavipenda kutokea kwa Dogo Janja? Ametuambia ni kitu kimoja tu, the way alivyomtongoza. Usiache pia kunifuata Twitter pamoja na Instagram, natumia Madirashid_HD, kwenye Facebook natumia Madirashid HD. Sisi kazi yetu kubwa ni pini juu ya pini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.